Bwana asifiwe. Nipo hapa na mchungaji ambaye marehemu alikuwa akiabudu katika kanisa lake. Karibu sana uweze kusikia mawili matatu. Bwana asifiwe mchungaji.
Amina sana.
Habari ya uzima?
Ni nzuri baba.
Pole sana.
Asante.
Mwalimu Amoni amekuwa miongoni mwa waumini wako na unamfahamuje historia yake alivyokuwa akiishi kanisani kwako na maisha yake ya kila siku mpaka mauti ulipomfika?
Amoni ni mtumishi mzuri, ni mwaminifu. Tumefanya naye kazi kama mzee wa kanisa na mlezi wa vijana kanisani. Kwa kweli tumepata pigo kubwa kwa sababu alikuwa ni mtu anayefanya kazi kwa kujituma, ni mtu ambaye hakuwa na maneno mengi, kimwagiza kitu anafanya. Baada ya kusikia habari hizi, kwa kweli ilitutia huzuni, ingawa Mungu ndio anayejua vizuri kwamba muda wake ulikuwa umefika, na sisi tunapokea kama ilivyo.
Amina, na pole na uwe na wakati mwema.
Asante sana.
Amina, uwe na wakati mwema. Asante. Hapa msibani tena nipo na katibu wa FPCT Shalom Temple ambapo marehemu alikuwa akifanyia kazi. Unaweza ukapata mawili matatu kutoka kwake. Karibu. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tuko hapa msibani kwa kijana wetu Amon Joshua ambaye alikuwa mtendakazi katika kituo cha huduma ya mtoto Compassion pale kanisani FPCT Shalom. Mimi nikiwa kiongozi wa kanisa kama katibu wa kanisa, tunasikitika sana kuondokewa na mtendakazi ambaye alikuwa ni mchapakazi mzuri, kwani kipenzi cha watoto walioko kwenye huduma yetu ya mtoto. Kwa kweli ni majonzi tangu juzi tulipopata taarifa hizi zilituumiza, lakini kwa sababu yote ni mipango ya Mungu, tunajitia moyo katika Bwana. Kwa ndugu waombolezaji, naombeni tu tuendelee kuiombea familia, mjane na watoto. Mungu azidi kuwatia nguvu na waendelee kumtumaini Bwana, maana yeye Bwana ndiye anayetushindia kwa kila jambo. Hivyo tunawapeni ndugu na jamaa, familia, baba yake mzazi Mzee Amon, pole nyingi kutoka kanisani kwa niaba ya Askofu Sixbert Kuzenza ambaye yuko safari kihuduma. Mimi kama msaidizi wake niseme tu tuendelee kuombea Mungu awatie nguvu na waonekanie katika mahitaji yao ya kila siku. Amen.
Amina, na Mungu akubariki mzee.
Amen, abarikiwe sana.
Amina. Bwana asifiwe. Nipo hapa na mama askofu, lakini pia nipo na mtumishi wa Mungu. Tutaendelea kupata mawili matatu kutoka kwake. Bwana asifiwe mama.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, habari
Nzuri, mnaendeleaje?
ya Mungu mwema. Umekuwa ukimfahamu Amoni kwa muda gani?
Kwa miaka sasa.
Amina. Amoni unamfahamuje?
Amoni alikuwa ni mshirika wangu, ni mtendakazi kwenye kituo chetu cha huduma ya mtoto. Kiukweli alikuwa ni mfanyakazi mzuri na anatenda kazi vizuri sana, na tumeondokewa na mtu maalum sana. Amina.
Amen, asante sana. Huyu ni mama Askofu Sixbert Kuzenza. Umeweza kumsikia alivyokuwa akimuongelea marehemu Amoni Joshua. Lakini pia upande wangu yupo mama hapa na mimi naweza kupata mawili matatu kutoka kwake. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya usiku.
Tunamshukuru Mungu ni mwema.
Amina, pole.
Asante, poleni pia.
Asante sana. Unamfahamuje marehemu Mwalimu Amon Joshua?
Marehemu Mwalimu Amon Joshua kiukweli alikuwa ni kijana ambaye ni wa mfano wa kuigwa. Alikuwa ni mwanachuo katika chuo cha New Life Leadership Academy, mimi nikiwa ni mratibu wake na niko hapa kama mwakilishi wa chuo cha New Life Leadership Academy pia. Kiukweli tumepoteza mtu muhimu sana. Alikuwa na ndoto za kufika mbali, na hata tulipopata taarifa zake kiukweli tulipata mshtuko mkubwa mno. Yaani hata namna ya kumwelezea kiukweli, niseme tu kwamba tumepoteza mtu muhimu. Amen.
Amina, asante sana na uwe na wakati mwema kufuatilia chaneli yetu, na tunaendelea na ratiba yetu ya mazishi mahali hapa ya kumstiri marehemu ambaye ni Mwalimu Amon Joshua. Endelea kutufuatilia, endelea kucomment, kusubscribe, lakini usisahau kushare na Mungu akubariki.